Na mimi nataka kutoka Kwale nizungumze na rafiki yangu Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi vile mnavyojua, mimi nimesimama kiwanja hii kumwombea kura Uhuru Kenyatta. Ni kweli ama si kweli, wa Kwale? Mimi nimekuja Kwale hii kuomba kura ya Uhuru Kenyatta, sijakuja? Nimemwombea kura Uhuru Kenyatta hapa, sijamwombea kura? Ni kweli ama si kweli? Nataka nimwambie ndugu yangu Rais wa Jamhuri ya Kenya, tafadhali Mheshimiwa Rais, wewe umechaguliwa kama rais ya Wakenya wote. Wewe ni rais wa jamii zote za Kenya. Tafadhali usitumie Ikulu kugawanya wananchi wa taifa la Kenya kwa misingi ya makabila zao. Please, tunakuomba kwa heshima. Wewe ndio rais ya Wakenya wote. Usikubali uwanja wa Ikulu itumike kuweka mbegu ya kuwagawanya Wakenya na kuwaweka Wakenya katika misingi ya kikabila. Mimi nataka nimwongeleshe ndugu yangu Rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe rais, unajua mimi sijawahi, sijapanga, haijafanyika kwamba nimekuwa katika njama yoyote na mtu wa kitendawili ama na mtu yeyote eti ya kuhujumu wewe ama serikali ya Kenya. Wewe unajua kwa roho yako ya kwamba hiyo ni urongo mtupu. Tafadhali rais, usikubali uwanja wa Ikulu itumike kuwa ni kiwanja ya kuendesha propaganda na kueneza uongo na kuwagawanya Wakenya. Tafadhali, wewe ni rais wa Kenya, hata kama hutaki kuniunga mkono ni sawa, lakini tafadhali usitumie uongo. Tafadhali nakuomba bwana. Sijui kama tunaelewana jamani. Hata kama uko na mradi wako wa kitendawili, please, tafadhali usitumie uongo eti kwamba ati mimi na mtu ya kitendawili nimekuwa na njama ya kuangusha serikali ya Kenya. Mimi si mjinga nijenge serikali alafu nipange njama ya kuihujumu. Yule ambaye anajulikana kwa kuhujumu serikali na kupindua serikali anajulikana Kenya hii? Hajulikani? Anajulikana, hajulikani? Si anajulikana mwenye kutaka kupindua maserikali yote?